Karibu, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Awali tumekujuza tunazungumza hapa kuhusiana na jinsia tata na matibabu yake. Hali hii inasababishwa na nini, lakini tunamaanisha nini tunaposema jinsia tata? Tutapata uelewa wa kina kuelewa zaidi, lakini kwa upande wa Hospitali ya Taifa Muhimbili na wataalamu wetu hapa nchini wanafanya jitihada kwa kiasi gani hasa katika kusaidia watu ambao wapo katika hali hii. Na kuzungumza zaidi kwa kina kuhusiana na hili, tuko hapa na Dr. Onesta Kipasika ambaye ni daktari bingwa kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Na kama ambavyo tulikujuza awali, pia hivi karibuni Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa kushirikiana na wataalam kutoka Ireland walifanya matibabu hayo kwa watu mbalimbali ambao walikuwa wameorodheshwa kwa ajili ya hilo. Karibu sana Dr. Onesta.
Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Jinsi tata. Kwa hiyo kuna jinsia afu kuna jinsi. Ile gender ile wanasema ndio jinsia, afu sex ndio jinsi.
Jinsia tata.
Yes, na ndio ambayo tunaizungumzia kitaalamu mkiita ambiguous genitalia. Labda tuanzie hapo daktari, utufafanulie tunavyozungumzia jinsi tata tunamaanisha nini?
Asante sana. Jinsia tata kama tu jina lenyewe ambavyo linasema jinsia tata, ina maana ni jinsia ambayo exactly iko tata.
Jinsi tata ndio.
Okay, kawaida tuna jinsia mbili, jinsia ya kike na jinsia ya kiume. Na kawaida siku zote mama akiwa anakaribia kujifungua anategemea atapata mtoto wa kike au mtoto wa kiume.
Na wa kiume.
Kama amebahatika kuwa na mapacha, anaweza akawa wote wa kike au wa kiume au wakawa wamechanganyika. Lakini pale ambapo mtoto anazaliwa jinsia inashindwa kutambulika, hii ni ya kike au ni ya kiume, sasa pale ndio tunaposema jinsia tata. Yes.
Na hii inasababishwa na nini daktari?
Okay. Mara nyingi wakati mtoto akiwa anatengenezwa anakuwa kipindi ambacho yuko tumboni anatengenezwa kwenye ukuaji wa mtoto, kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea. Okay, sasa ikitokea kuna hitilafu ilitokea wakati homoni zinafanya kazi wakati mtoto anatengenezwa, basi ndio inakuja kumletea anapata jinsia tata. Ndio.
Sawa sawa. Na tatizo hili ni kwa uzoefu wako, kwa namna ambavyo mmekuwa mkipokea watu wenye changamoto kama hii, unaona ni kubwa kiasi gani hapa Tanzania?
Okay. Tatizo ni kubwa. Sina data kamili.
Yes.
Unajua uwezo ukawa kama ufanye utafiti.
Kwa uzoefu wako tu.
Exactly. Kwa uzoefu wangu tatizo ni kubwa.
Yeah. Ndiyo.
Kwa hospitali yetu ya taifa Muhimbili pekee tumeona watoto zaidi ya 50 ambao bado tunaendelea nao kwenye kliniki zetu, tunawatibu na bado wako kwenye matibabu. Kuna wengine wako kwenye makundi ambao mikoani kuna makundi ya watoto wenye jinsia tata. Lakini kuna wengine ambao hawajitokezi. Okay, kwa sababu moja mbili tatu, lakini wameshindwa kufika sehemu sahihi kuweza kupata matibabu. Lakini tatizo ni kubwa, hata kusema hiyo zaidi ya 50 tayari ni wengi. Duniani ambapo mara nyingi wanafanya tafiti, wanakuambia katika watoto wanaozaliwa watoto 5,000 mmoja anakuwa na jinsia tata.
Kwa 5,000.
Kila watoto 5,000.
Exactly.
Kwa hiyo tumepata picha ya ukubwa wa tatizo. Sasa juzi wakati mnafanya ule upasuaji tulimsikia Profesa Janabi akisema kwamba sasa ni wakati wa wazazi walezi kuwachunguza watoto wao na kuwaleta kwenu ili wapate hayo matibabu. Lakini swali ambalo linasalia ni kwamba mtu anawezaje kujua kwamba mtoto wake katika hali kama hii anakuwa na jinsi tata? Kunakuwa na viashiria gani ambavyo mtu akiviona anaona kabisa hii ni jinsi tata?
Sawa sawa. Mara nyingi mtoto anapozaliwa ni rahisi sana kufahamu kwa sababu maumbile ya kike yanafahamika, maumbile ya kiume yanafahamika.
Ndio.
Okay? Kwa hiyo mara nyingi ni rahisi sana wakati mtoto amezaliwa pale, aidha mkunga anaweza kumwangalia, lakini pia mama akipewa mtoto wake ni rahisi kumwangalia mtoto akaona hii ni jinsia tata.
Yeah.
Akiona tu ataona kuna kitu hakiko sawa.
Yeah.
Okay? Lakini kuna wengine ambao hawaonekani mapema pale wanapozaliwa. Jinsi anavyoendelea kukua ndio maumbile sasa yanazidi kukua, anaonekana mbona namuona sielewi, anakuwa na mashaka.
Inabadilika.
Okay? Lakini kuna wengine mpaka anapofika wakati wa kubalehe, ambapo sasa pale ndio ulikuwa unafikiri ni wa kike, unashangaa amefika kwenye balehe, anachelewa mtoto auti matiti, au ulidhani ni wa kiume, anachelewa, unashangaa mtoto anaanza kubleed. Kwa hiyo Ni muda wowote. Kwa hiyo mara nyingi unabidi kumwangalia mtoto especially pale akiwa mdogo.
Yes.
Kama ni wa kiume inakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu mfuko wa uzazi wa kiume uko nje. Kwa hiyo utaangalia zile korodani, mbona sizioni? Kawaida anatakiwa ziwepo, mbona hazipo? Au iko moja tayari, hapo unaona hii ni jinsia ambayo ni tata.
Yeah.
Kwa hiyo once ukishakuwa na mashaka, yale mashaka usibaki nayo.
Ni vizuri ukampeleka kwa wataalam.
Ndio. Yes.
Lakini tunaweza tukatoa nafasi pia kwa mtazamaji wetu ambaye anatufuatilia hivi sasa akatutumia maswali ama kama una jambo ungependa kuuliza. Inawezekana una mtoto ambaye yupo katika hali kama hii, na wakati mwingine inakuwa ni ngumu kujua uanzie wapi, ama kuna mambo ambayo unatamani kuyajua kabla hujachukua uamuzi ama kuchukua hatua ambayo inatakiwa. Unaweza ukatutumia ujumbe kwa njia ya WhatsApp kupitia 0763 809 770. Kama kuna jambo la kitaalam la kufafanua, basi tutauliza kwa niaba yako na daktari hapa atalitolea ufafanuzi. Naam.
Tumegusia hapa daktari kuhusiana na kile ambacho kinafanyika wakati huu, ni kutambua kwa wale ambao wanaweza wakatambulika mapema, lakini umegusia kuna wale ambao unaweza usimtambue mtoto mapema mpaka baadaye. Sasa ipo pia idadi ya watu ambao labda kwa sababu moja ama nyingine mzazi katika kuona hali hiyo hakumpeleka mtoto hospitali na amekuwa hivyo. Katika hali kama hii bado matibabu kwa upande huu yanaweza yakafanyika labda mpaka kwa umri gani ama kwa kiwango gani?
Okay. Matibabu yanafanyika wakati wowote. Hata kama amejulikana akiwa tayari ni mkubwa, bado matibabu yanaweza kufanyika kwa sababu kikubwa ni kumsaidia huyu mtoto aweze kuwa na jinsia ambayo ilikuwa inamfiti yeye. Yes, kwa hiyo hata kama amechelewa bado ni mapema tu, anatakiwa afike tu kwenye vituo vya afya. Naamini kwenye vituo na kupitia hii elimu hata kwenye vituo vya afya pia wanafahamu sasa hivi inaongelewa sana, watatoa rufaa sehemu ambayo ni husika. Exactly.
Na matibabu yanaweza yakachukua muda gani?
Yes.
Matibabu mengi ni endelevu. Kwa hiyo kuna wengine wanatibiwa maisha yake yote atakuwa kwenye matibabu. Lakini kuna wengine ambao anatibiwa tu pale mwanzoni basi. Lakini kuna wengine kwa sababu matibabu ni either apate vile vichocheo ambavyo ni hormone, mwingine anaweza akawa anapata vyote viwili, hormone pamoja na upasuaji, mwingine akawa ni upasuaji peke yake, lakini mwingine hata asifanyiwe chochote, ikawa tu anahitaji zaidi ushauri wa kisaikolojia. Yeah, kwa hiyo mostly ni endelevu.
Dokta, tumesikia kuna mwingine anaweza akawa na labda vile viungo, sema anakuwa na female genitals, lakini akawa kumbe ni mwanaume. Inawezekana na jambo kama hilo, au akawa anayo ya kiume, kiungo kile cha kiume, lakini kumbe ni mwanamke. Ama ukijaribu mkifanya sasa vipimo vyenu mnaona kabisa inaegemea zaidi upande wa mwingine tofauti na vile anavyoonekana. Hii inawezekanaje? Na katika hali kama hiyo huwa mnafanya nini?
Yes, actually ndio jinsia tata ndio hiyo sasa.
Yes.
Jinsia tata kwa sababu ina range kuanzia ambapo unaweza ukamwangalia ukaona kabisa huyu ni wa kike kabisa au ni wa kiume kabisa, lakini kumbe ni jinsia tata kutokana na ndani kiuhalisia yeye ni wa kiume lakini anaonekana wa kike.
Yes. Yeah.
Lakini kuna mwingine anaonekana ni wa kiume lakini kiuhalisia ni wa kike. Pia kuna ambaye anaonekana ni wa kiume lakini ndani ana jinsia zote mbili, yani kiuhalisia yeye ni ana jinsia zote mbili.
Na ukisema ndani hapo labda unamaanisha nini?
Okay? Viungo vyake vya uzazi vya ndani.
Kwa
Okay.
Exactly.
mnafanya vipimo.
Tunafanya vipimo. Okay? Tunafanya vipimo vya radiolojia, tunafanya ultrasound kuangalia kama uterus, vile viungo vya uzazi vya kike vipo. Kwa mtoto wa kiume unaangalia zile korodani.
Kwa
Sometimes wakati mwingine zinatakiwa ziwe nje, lakini unakuta nyingine ziko zimejificha ndani.
Yes.
Ziko ndani.
Yes.
Kwa hiyo ukifanya ultrasound inakuonyesha.
Kwa
Sawa sawa.
Na
Sasa hapo dokta amesema kwamba kuna ambaye unakuta ukimwangalia kwa nje anaonekana ni mwanaume kumbe ni mwanamke.
Yeah.
Na kuna mwingine unakuta anazo mbili. Sasa hawa wenye mbili inakuwaje?
Ndio.
Kwa sababu na yenyewe pia ni jambo lingine ambalo linahitaji ufafanue.
ina maana inabidi uchaguzi wa jinsi moja ufanyike.
Sasa inabidi achague au inakuwaje?
Okay.
Mnafanyaje?
Kuna mwingine kwa kumwangalia tu hivi unaona kama ziko mbili, yani unashindwa kujua huyu ni wa kike, huyu ni wa kiume kwa kumwangalia tu.
Yes.
Lakini kuna mwingine kwa kumwangalia Ni wa kike lakini ndani sasa kiuhalisia ni wa kiume.
Mm.
Sasa huyu tukishafanya utafiti na kujihakikishia kwamba huyu anafiti zaidi kuwa kwenye jinsia ya kike. Sasa tunashauri wazazi, kwa sababu mara nyingi unakuta ndio wakiwa wadogo, kama wako wadogo wako chini ya uangalizi wa wazazi. Kwa hiyo tunashauriana na wazazi na wanasheria na wanasaikolojia, tunamshauri kwamba huyu mtoto atafiti zaidi upande wa kike au atafiti zaidi upande wa kiume.
Mm. Mm.
Okay? Lakini baada ya kujihakikishia, baada ya kufanya vipimo. Yeah.
Mm.
Na tunaenda mbali zaidi, unaweza kufanya upimo wa upasuaji kabisa, tunaita laparoscopy, umpasui kabisa, lakini unapasua kuangalia ile korodani ni kweli korodani ni ya kiume au ni.
Eh.
Kwa hiyo vipimo ndo vya muhimu zaidi.
Mm. Sawa sawa.
Na katika sasa hapo umetueleza mmoja, na katika upande wa yule ambaye sasa anahitaji upasuaji mmoja ili abaki na jinsi moja ambaye ana jinsi mbili. Kwa mzazi ni ngumu bila shaka kupokea hali kama hiyo. Ni kwa kiasi gani kama wataalam mmekuwa pia mkiwaelewesha katika hili?
Yeah, ni kweli ni ngumu sana kwa sababu mara nyingi unakuta tokea amezaliwa labda alishamuona mtoto wake ni wa kiume, alishampa paka jina la kiume.
Mm.
Leo unakuja kumwambia huyu mtoto ni wa kike, kwa hiyo anakuwa katika hali ya kukataa.
Na mwingine unakuta ashafikia umri wa utu uzima.
Okay? Exactly. Yeah. Kwa hiyo kupitia wanasaikolojia wanakuwa wanawashauri, na ushauri unakuwa ni ushauri sio wa mara moja. Ushauri kwamba huyu mtoto akiendelea hivi effect yake itakuwa ni nini, madhara yake baadaye itakuwa ni nini, kwa sababu tunaangalia pia atakuja kuweza kupata watoto.
Mm.
Hapana, huyu hana viungo vya kiume au hana viungo vya kike. Kwa hiyo zaidi ni wanapata ushauri kutoka kwa timu nzima.
Mm. Mm.
Lakini kama akiwa na umri tayari miaka 18 pale yeye anakuwa anaweza akajiamulia mwenyewe.
Mm.
Lakini pia bado tutamshauri, ukiamua upande huu, exactly, vipimo vinasema wewe uko upande huu, ukiamua upande huu utapata madhara haya,
Kutokana na vipimo.
Mm.
kwa sababu hutaweza labda kuwa na watoto au hata kwenye sexual function inaweza isiwe vizuri zaidi kama utabakia upande huu. Kwa hiyo yeye ataamua.
Mm. Daktari, naweza nikakupa mfano mmoja. Kuna wengine pia nimewaona mimi mwenyewe. Unakuta ana features zote kwa nje, ana features zote za mwanamke, lakini tabia zake, reactions zake, hata sauti yake anavyozungumza, mambo anayofanya ni mambo ambayo ni ya kiume.
Yes.
Unakuta kwenye jamii unamwona mbona wewe ni binti, lakini jinsi anavyo behave, yani anavyo mambo anayofanya anakuwa yani inakuwa ni kama mambo ya mwanaume. Inawezekana mtu kama huyo akawa katika mazingira kama hayo.
Sasa hapo tunaongelea jinsia tata.
Mm. Yeah.
Lazima tuweze kuchunguza kweli ana jinsia tata.
Mm-hmm.
Exactly. Lakini pia anaweza kawa na vile vichocheo, hormones zile za upande wa pili ziko juu zaidi.
Mm.
Jinsia iko tu kawaida, lakini yeye zile vichocheo ndo viko juu zaidi. Kwa hiyo anakuwa na act upande huu zaidi.
Mm. Mm-hmm.
Yes.
Na mtu kama huyo maanake hana haja ya kubadilishiwa.
Hapana.
Mm.
Yeah.
Okay.
Awali uligusia kwamba sababu inatokana na katika hatua zile za ukuaji ama utungwaji wa mimba, tangu mtoto anavyotungwa.
Utungaji mtoto anavyotungwa.
Tafiti zaidi za kitaalamu zinaonyesha kwa namna yoyote kuna uwezekano wa hali kama hii kusababishwa labda na mitindo ya maisha ama kuna vichocheo vingine ambavyo vinaweza vikapelekea hilo?
Tafiti hakuna sababu moja kwa moja inayopelekea moja kwa moja, kwa sababu kuna chache ambazo ni za kurithi, chache nyingine zinatokea tu genetics, yes, nyingine zinatokea tu, hamna itio, hakuna sababu moja kwa moja inayopelekea kaza mtoto mwenye jinsia tata.
Mm. Za kijenetiki.
Yes.
Mm-hmm.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, maanake hapo mtu mwingine anaweza akawa anatafuta mtu wa kumlaumu, kwa sababu katika hali kama hiyo hakuna wa kumlaumu.
Yeah.
Sawa sawa. Na tumeona upasuaji ambao mnaofanya, tunataka tujue katika hizi ambazo zimefanyika ni zipi ambazo mmefanya, ni ngapi ambazo zimefanya kwa mafanikio, kwa sababu kama unavyojua kwenye utafiti kuna wakati kwenye upasuaji kuna wakati unaweza ukafanikiwa, kuna wakati mambo yanaweza siende vizuri, lakini kwa uzoefu wa hizi ambazo tayari mmeshazifanya ni kwa kiwango gani ambacho zimekuwa na mafanikio?
Yeah. Actually, Mimi ni daktari wa homoni, lakini pia katika matibabu ya watoto tunashirikiana na madaktari wa upasuaji, madaktari wa njia ya mkojo kwa sababu pia maumbile yale yako pamoja, lakini pia madaktari wa kina mama, afya ya uzazi na watoto.
Yes. Yes.
Hapa tunaongelea mfumo wa uzazi.
Yes.
Okay? Yeah. Zinafanyika muda mrefu. Sio kwamba tu zimeanza juzi, zinafanyika lakini sio kwa wingi sana, lakini zinafanyika. Na katika ambazo zinafanyika nyingi ziko zina successful, ziko vizuri, zinatoa kabisa matokeo chanya.
Successful.
Yes.
Sana, na huo utaalam sasa umeshafika kwa kiasi gani hapa Tanzania? Kwa maana kwamba tunao wataalam kiasi gani ambavyo labda tunaweza tukasema sasa hizi zinakuwa ni zinatolewa on a regular basis.
Kwa wataalamu wetu.
Yani muda wowote ni huduma ambayo inapatikana, haihitaji tupate wataalam kutoka nje.
Zinafanyika siku zote. Na wataalamu wapo na zinafanyika. Hii ya juzi tu kwa sababu walikuwa wanafanya upasuaji nyingi kwa pamoja. Yeah. Walifanyia watoto wengi, katika wale 6 ndio walikuwa na jinsia tata, lakini walifanya watoto zaidi ya 30, 31 nadhani.
Yes.
Yes. Ni upasuaji ambazo zinaendelea, zinafanyika.
Kwa hiyo ni kiasi cha mtu tu kuona kama ana changamoto kama hiyo anafika hospitali.
Anafika hospitali, lakini sio tu kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji, kwa sababu sio matibabu ni upasuaji pekee.
Yes.
Kuna nyingine hazihitaji upasuaji. Ndio.
Mnaweza mkarekebisha bila kufanya upasuaji.
Anahitaji tu homoni, vichocheo, kwa sababu zaidi homoni zinakuwa haziko sawa.
Oh.
Kwa hiyo kuna wengine wanapata.
Hizo zinakuwaje?
Hebu tueleze hiyo ambayo haihitaji upasuaji daktari, huwa mnafanyaje?
Okay. Mtoto ana jinsia tata.
Ndio.
Tukishafanya vipimo, huyu mtoto hii jinsia tata akitumia zile homoni, jinsia tata, ile jinsia inaendelea kukua, inakaa sawa bila kufanya upasuaji.
Ndio. Yes.
Yule ambaye amekuwa affected sana, ambayo unaona kabisa jinsia imeshaenda upande wa, yani ni ngumu kusema hii ni ya kike, hii ni ya kiume, lazima ahitaji kurekebisha. Sasa yule ndo anaenda kabisa kwenye upasuaji. Lakini kuna wengine ambao wanahitaji tu homoni
Kwa hiyo unaangalia huyu mtu ni kitu gani ambacho kinahitajika.
kinahitajika.
Aha.
Ndio.
Sawa sawa. Na ulizungumza hapo kuhusu yule ambaye tayari ameshakuwa na labda alikuwa anaishi kama mwanaume kwenye jamii, anaambiwa sasa, bwana, sasa wewe kwa jinsi ulivyo ni wewe ni mwanamke. Kwa hiyo inabidi sasa, maanake hapa hata jina pia litabadilika na vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho kwenye jamii kinaweza ikawa kinashangaza. Mbali na hizi huduma za matibabu ambazo mnazitoa kama wataalam, mnafikiria nini kufanya programu ama kufanya jambo kwa ajili sasa ya kuielimisha jamii ili iweze kujua kwamba kitu kama hichi kipo na namna ambavyo kinafanyika na wanatakiwa pia wakipokee inapotokea mazingira, kwa sababu kuna wengine pia wanaweza wakawa wanahusisha na imani za kishirikina ama wanafikiria vitu vingine.
Yeah. Elimu imeshaanza kutolewa. Even kupitia hapa nadhani pia ni kama tunatoa pia elimu ya hadi sasa hivi kuna makundi ya watoto wenye jinsia tata iko mikoani, okay?
Yes.
Wapo. Kwa hiyo na maana elimu ipo, tunazidi kupaza sauti. Yes.
Na hata nafikiri pia hata hao wao wenyewe pia mnaweza mkawa mnawatumia kuelimisha wengine.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Yes.
Katika matibabu ambayo mmeyafanya, ukiachilia labda watoto kwa sababu ndio kwanza wanakuwa wadogo na kama kubadilisha vitu watakuwa wanakuta tayari wameshaanza matibabu. Kwa huyo ambaye labda amechelewa matibabu kama ambavyo mwenzangu amegusia, ni vitu gani vya ziada hasa mnawasaidia navyo ili kuweze kuwa na ni kama smooth transition ya yeye hasa katika mabadiliko ya maisha yake?
Okay. Kwanza ni kitu kigumu.
Yeah.
Ni kitu kigumu kwa sababu ya ile hofu kwamba ndio maana wengi pia hawajitokezi. Kama nilivyosema, kuna wanasheria, kuna wanasaikolojia, wote wanakaa pamoja kumsaidia. Okay, na ni kitu ambacho kinakuwa ni endelevu kumsaidia taratibu mpaka aweze kukubali kwamba anaenda upande huu. Lakini pia ile ambayo tutaiona inamfaa zaidi, kwa sababu kuna wengine anahitaji tu zile homoni kama nilivyosema mwanzo.
Ambazo zinakuwa ni kama dawa.
Ni kama ni homoni ni dawa. Homoni zinakuwa kwenye dawa, nyingine zinakuwa ni sindano. Yes, anakuwa anapata ili iweze kumsaidia aweze kuwa upande ule mwingine sasa ambao tunafikiria. Lakini pia kisheria anaweza kwenda kubadilisha ile jinsia. Okay?
Kisheria. Baada ya kupata sababu za kiafya kutoka kwa madaktari tulivyojiridhisha kwamba hii inabidi upande huu, then sasa hapo tunashauriana naye, tunaweza kumwandikia ripoti kwamba huyu anaweza akaruhusiwa kubadilishiwa jinsia, kwa sababu sheria ya Tanzania haina kubadili jinsia.
Yeah.
If you are, kama ni wa kike ni wa kike, wa kiume ni wa kiume. Lakini kama kutatokea sababu sasa za
Yeah.
Za kitaalamu.
kiafya kama hizi za kitaalamu, sasa hapo tunamsaidia, tunamsapoti kumwandikia hizo ripoti ili aweze kubadilishiwa.
Yes.
Na wewe ni daktari wa bingwa hasa katika masuala haya ya homoni.
Ndio.
Kuna hali hii ambayo labda unakuta mtu kwa mwonekano ni mwanamke na kwa namna ambavyo anaeleza yeye ni mwanamke, lakini labda kuna vitu kama kuota ndevu kwa kiwango kikubwa ama kuashiria vitu kama hivyo.
Ndevu. Au ana misuli imekakamaa labda. Yeah.
Hili lina uhusiano wowote pia na masuala labda ya jinsi tata ama masuala ya homoni?
Okay, zaidi hapo ni homoni, kwa sababu masuala ya jinsia tata inakuwa ni tokea, unaona kabisa hata jinsia ilivyo. Lakini kwa unakuta mwanamke anakuwa na ndevu nyingi, kuna shida kitaalamu inaitwa PCOS. Kuna tezi zinakuwa katika zile kwenye viungo vya uzazi wa mwanamke zinakuwa zinavimba, zinakuwa zinachochea kupata zile homoni zinakuwa zinaongezeka, homoni za upande wa kiume ambazo zinakuwa zinasababisha zile ndevu zinakuwa zinatoka.
Wa kiume. Na hili linahitaji matibabu kwa namna yote ama inawezekana pia?
Linahitaji matibabu na linatibika. Anakuwa tu anapewa zile hormones za kuweza kusuppress.
Sio tu kuzinyoa ndevu.
Hapana, kunyoa zitarudi.
Zitaendelea kuota.
Kwa hiyo anaweza akapewa zile anti-androgen kuweza kuzisuppress, kuweza kuzishusha zile homoni ambazo zinamsababishia apate zile ndevu. Lakini anaweza akaenda akafanya, kuna matibabu siku hizi, kuna laser treatment ya kuziondoa kabisa. Yeah, exactly.
Zisikue.
Sasa daktari, wakati tunamalizia, ni jambo gani ambalo ungependa kusisitiza kwa jamii, hasa hasa tukikiri kwamba kuna ugumu wa wakati mwingine pia inaonekana kama ni jambo jipya kulipokea, lakini pia kuwa support wale ambao wanakuwa katika hali kama hii, wanapopitia nyakati kama hizi, kuwa nao, kuwapa elimu na kuwafanya pia wasipitie wakati mgumu pale ambapo sasa nyie mnatekeleza wajibu wenu wa kuwafanyia hayo matibabu.
Okay, asante sana. Sio tu ni jambo jipya, labda kwa sababu wataalamu mwanzoni walikuwa hakuna wataalamu. Unajua siku zote wataalamu wanapokuwepo ndo inaanza kuona shida zinaanza kuletwa kwa sababu wanaanza kujitokeza.
Yes.
Yes. Cha kuwashauri hii ni kwa jamii nzima, wafanyakazi wa afya, wazazi, jamii yote.
Yes.
Wakiwa na mashaka na jinsia ya mtoto pale muda huo hujachelewa, hata akiwa ni mdogo, umri wote ambao utakuwa umeanza kuwa na mashaka, mlete mtoto hospitali. Mlete mtoto hospitali mapema. Magonjwa haya mengi yanatibika. Mengi yanatibika na yanatibika vizuri tu. Yeah. Kwa hiyo ni ile tu kwamba saa nyingine ni uoga, anakuwa na hisi ile wanasema kutengwa au nini, jamii itamuonaje, lakini ni ugonjwa kama ugonjwa.
Au kujiona pia watofauti.
Exactly. Ni vizuri akamleta aweze kutibika. Yes.
Asante sana daktari.
Na mapema ni muhimu zaidi, yani fika mapema na kuwa umemsaidia mtoto zaidi.
Naam, shukrani daktari.
Asante sana kwa haya ambayo umetujuza daktari, na bila shaka kwa namna hii tutaendelea kutoa elimu zaidi kwa jamii kuhusiana na masuala haya.
Asante sana.
Ni Dr. Onesta Kipasika, daktari kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, na tumezungumza masuala mbalimbali hapa kuhusiana na jinsia tata na matibabu yake.